Maneno yalikuwa ni mengi. Kuna baadhi ya mashabiki wenzako wa klabu ya Simba walisema kwamba Young Africans hawana wachezaji waliokuwa quality, kwa maana ya kwamba wachezaji waliopo kwa hivi sasa ni wamechoka.
Sio mashabiki wa Yanga, mimi
Nimesema mashabiki wa Simba
nimesema na nitaendelea kusema, watani wanashuka. Kama unacheza mechi 4, shoot on target 3, maana yake timu yako inashuka. Naamini kwamba kuna timu kuna muda itapanda na kuna muda inafanyaje? Itashuka. Na ndio maana wao wenyewe katika suluhu walizozipata visingizio vimekuwa vingi. Wengine wanasema ratiba imetubana, wengine wanasema kuna mipango ya dhati Simba kwenda kuwapa ubingwa, lakini tuamini kwamba kuna kitu ambacho Yanga kimeshuka. Na hiki kitu waandishi mnakiona leo kwa sababu tu Yanga imepata nini? Imepata suluhu. Lakini tuendeni kuangalia registration ya Yanga kwa maana ya usajili. One year Yanga wameferi.
kwenye usajili.
Yes. Yanga wamesajili mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5 ligi yetu NBC inafanyaje? Inaenda. Ndio. Mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 11 tunaingia kwenye dirisha dogo. Wale ambao Yanga waliowasajili kwenye dirisha kubwa wapo.
Wameondoka.
Unatengeneza timu, unabomoa timu. Sasa turudi kuwajadili hawa watu ambao wapya waliosajili. Nani mchezaji mpya aliyeingia mwenye uwezo Yanga kuweka benchi wale ambao waliowakuta?
Depu.
Depu rafiki yangu Bull Striker Clement Mzize yuko sawa, Depu anaanza. Striker wa timu ya taifa ya Tanzania Bull Striker Clement Mzize, Depu anaanza.
Kwani asianze?
Sasa wewe kwa mwalimu panga, mweke nje Mzize, mweke Depu, au kwa sababu katoka nje kapanda ndege? Mimi naamini kwamba watani wanashuka na hawezi kuwa mabingwa mwaka huu. Na Ben, wekeni hii, Yanga anakwenda kuwa watatu kwenye msimamo wa ligi katika nchi hii.
Umeona nini? Watatu.
Yes.
Kisugu.
Wa kwanza Simba Sports, wa pili Azam Football Club, watatu ndo hao Mwajuma Ndala ndefu.
Azamu mwenye draw nyingi.
Huyu Azam huyu, kwa sababu huyu Azam kuna pointi kaziweka tatu tena kwa Yanga anakwenda kuzichukua, labda muamuzi asiende kutafsiri sheria kama yule wa mwanzo. Lakini kama anapata mwalimu mwamuzi ambaye anakwenda kutafsiri sheria, Yanga anakwenda kufuatia. Yanga na pointi 6 tayari ziko nje. Anadai watatu za Azam, anadai watatu za Simba Sports.
Na hapo kuna tatu hapo. Azam na Simba tarehe 5 mwezi wa 4, unajua hilo?
Tuombe Mungu tufike.
Fiki.
Kama ile msemo mwanamuziki aliyesema, sisi sio vilima, sisi ni people, tutakutana.
Toboa.
Inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, isipokuwa tuendelee kuomba tupate mwamuzi ambaye atakwenda kutafsiri sheria 17 vizuri.
Kwani kuna maamuzi ambaye